Kwamba kwa siku hii ya leo tuko na mgeni ambaye ni rais wa serikali ya wanafunzi ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha, Mr. Edwin Andrea. Tutazungumza naye na atatujuza tukio gani kubwa ambalo linakwenda kutokea tarehe 24 ndani ya Chuo cha Uhasibu Arusha. Ugeni mzito kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni kwenye masuala mazima ya michezo, mpira wa miguu na vitu kadha wa kadha ambavyo vitakuwa vinaendelea. Mr., habari yako?
Salama.
Kwanza ni mnyama, pole.
Asante sana.
Maana nilikuona Jumamosi. Hali ilikuwa tete.
Ah, yeah, kiasi chake lakini yeah.
Lakini bado unaendelea kuwa na matumaini.
Unajua, Simba ni timu kubwa eh? Yeah, Simba ni timu kubwa na bado tuna imani nao, lakini sio kama tunashindwa kushift, yeah. Lakini yeah, tuishie hapo.
Mpira ndo uko hivyo.
Yeah, sure.
Mpira una matokeo matatu. Sawa.
Exactly.
Twende moja kwa moja. Kwanza kabisa kama ni rais wa chuo, tufahamu kama serikali ya wanafunzi una speak on behalf of wanafunzi, wewe ndio mwakilishi wao. Hali ya michezo ipoje, na kama rais mikakati umeipangaje wewe na timu yako kuhakikisha kwamba mnaendelea kutoa nafasi kwa wanafunzi wenye talent mbalimbali kwenye sekta ya michezo wanakuwa na kufikia malengo yao?
Yeah, kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mungu kupata nafasi kuitwa na IAA Media. Yenyewe ni media kubwa sana Tanzania kwa sasa. So nashukuru sana, lakini pia namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Kama nilivyotambulishwa hapo awali, niende direct kwenye swali. Actually sisi kama serikali ya wanafunzi tumejipanga kuhakikisha kwamba mbali na masomo chuo chetu tunafanya michezo. Yeah. Na sio michezo tu, michezo na burudani. Chuo chetu cha uhasibu, tukija kwenye issue za michezo tuna michezo takriban mitano. Tuna football, tuna basketball, tuna volleyball, tuna hii wanacheza wadada inaitwaje? Netball, yeah, sure. So hiyo michezo yote tunayo ambayo tunatamani ziwe platform kwa ajili ya kukuza vipaji kwa wanafunzi wetu. Lakini pia tukija kwenye upande wa burudani tuna event kubwa kubwa nyingi sana, event kama freshers, event ambazo tunawaletaga wasanii wakubwa wakubwa na this time ya mwaka huu tunataka tufanye kwa ukubwa wake sana. Tunataka tumlete msanii ambaye watu watashangaa kwa kweli na Tanzania kwa ujumla itashangaa.
Itakuwa kiama.
Yeah, itakuwa kiama. Yeah, sure.
Yeah.
Kwa hiyo sisi kama serikali tumejipanga kuhakikisha tunanyanyua vipaji vya wanafunzi wetu, na kwa kwanza tu labda nikupe taarifa fupi. Last year tumemtoa, tulikuwa na Mr and Mrs IAA. Yeah. Miss IAA tumemtoa, kwa taarifa fupi kama ulikuwa hujui, amekuwa ni Miss Higher Learning. Yeah, yani kwenye vyuo vyote, taasisi zote za elimu, yeye ndo mtu wa kwanza.
Ameshinda taji.
Yeah, ameshinda taji. Yeah. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili yao na tutahakikisha mambo yote yanakuwa sawa nje na academic issues. Yeah.
Okay, hiyo ni taarifa fupi kuhusiana na hicho.
Yeah, sure.
Sasa kumekuwa na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanatokea sio tu Arusha lakini pia hata maeneo tofauti tofauti. Mnatumiaje fursa hizo kama nafasi ya kuweza kuwainua niseme wanafunzi wapate nafasi ya kushiriki lakini wakiwa na mkono wa chuo kama mtu wao ambaye ndo anawalead na kuwaguide kwenye hayo mambo?
Okay. Event ni nyingi kwa kweli na tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaenda nazo. Yani tunaenda nazo, hatuache hata moja. Yeah, the point is ni kwamba tunatamani kuhakikisha wanafunzi wetu tunawakutanisha na watu wakubwa. Even in football tunawakutanisha na wale watu wakubwa ambao wamefanikiwa kwenye mpira ili waweze kuwapa hamasa ili na wenyewe waweze kufikia malengo yao. Kwenye dancers tumejipanga kuhakikisha kwamba vijana wetu wanakutana na madansa wakubwa ili kuweza kuwatia moyo na kuinua ile career walionao ndani. Ya, kwa hiyo matukio ambayo yanakuja kwenye mkoa wetu wa Arusha tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaenda nayo effectively. Hatuache hata tukio moja. Yeah.
Moja kati ya event ambayo pia tulipata nafasi ya kuwa pamoja ni ile ya Derby Fiesta.
Yeah, sure.
Moja kati ya kitu kizuri sana.
Yeah, sure, exactly.
Unajua, ukija kama kwenye dabi hivi ni vitu ambavyo vinagusa hisia za watu. Kwa hiyo wanafunzi kama hivi wengine ni wapya, hawana sehemu za kwenda kutazama hiyo burudani, kuwaweka pamoja ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho mimi binafsi nilivutiwa nacho.
Actually tulifanya event kubwa sana pale kwenye dabi na the issue ilikuwa ni kwamba kuwaonesha kwamba wanafunzi wa chuo kwamba chuo pia sio kusoma kivile, tuna enjoy pia. Yeah, so tukipata muda kama ule wa kuenjoy, tunaweka mambo vizuri, mambo fresh. Ukiona pale tulikuwa na wanafunzi wengi sana ambao tulienjoy sisi, wengine tulifungwa tukazomewa sana bana. Kwa hiyo yote hayo ni kwa ajili ya kuijenga taasisi yetu. Yeah, sure.
Tuende sasa kwenye tukio lenyewe. IAA na Young Africans na jambo lenu.
Yeah, sure.
Ni jambo lipi hilo?
Exactly. Okay, kimsingi kama ulivyonijuza hapo awali kwamba tumejipangaje kuhakikisha tunaenda sambamba na matukio ya kimichezo ambayo yanakuja kwenye mkoa wetu. Kiuhalisia tuna game ya Yanga vs Coast, yeah, sure, yeah, ambayo ni siku ya Jumamosi.
Yes, siku ya Jumamosi.
Kwa hiyo ile tuliona sisi kwetu kama opportunity ya kuhakikisha kwamba kama tulivyosema hapo awali tunawakutanisha wachezaji wetu na vijana wetu na wanafunzi wote wa chuo cha uhasibu, lakini pia walimu, yani kila mtu kuweza kukutana na timu ya Yanga ili kuweza kupata ile motisha ya kuweza kukuza career zetu. So jambo hilo tumekuja nalo na sisi kama serikali ya wanafunzi tumeliandaa chini ya chuo cha uhasibu Arusha, lakini pia tukishirikiana na IAA Media, tumeliandaa jambo hilo kubwa sana ambalo kwa mara ya kwanza, Kwa mara ya kwanza Young Africans wanakuja kufungua tawi chuo cha uhasibu Arusha, lakini sio chuo cha uhasibu Arusha.
Ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza Young Africans wanafungua tawi vyuoni, haijawahi tokea chuo chochote. Yeah, kwa Tanzania haijawahi tokea. Kwa hiyo ni event ambayo sisi ndo tunaianzisha. Yeah, sure.
Mipango na maandalizi yapoje, kwa sababu mgeni anapokuja lazima akute mazingira yakiwa vizuri.
Yeah, sure. Sisi tumejipanga kuwapokea Yanga na actually mi kama nilivyosema hapo awali kwamba ni Simba, lakini Yanga ni timu nzuri. Yeah, Yanga ni timu nzuri tukiacha ushabiki sasa. Yeah. Yanga ni timu nzuri, Yanga ni timu kubwa na actually tumewasiliana na viongozi. Naweza nikawataja viongozi ambao tunaweza tukawa nao kwenye tukio hilo. Kwanza tutakuwa na rais wa klabu Engineer Hersi Said. Tutakuwa na makamu wa rais Arafat Haji. Tutakuwa na CEO wa club pia. Umeona, lakini tutakuwa na wachezaji, tutakuwa na Kiazizi Stefan.
Master Key.
Yeah, sure. Tunataka tumuone, je, hivi ni anafanana, unajua eh? Yeah, lakini pia tutakuwa na Clatous Chama, tutakuwa na Max Nzengeli. Ah, huyu ndo Asa natamani sana nimuone kwa sababu unajua amenipa machungu sana.
Huyu ndo Back to back.
Yeah, sure. Inaumiza kwa kweli. Lakini pia tutakuwa na Abtwali Bumsheli ya kifao. Ya, hii yote ni tunatamani tujaze kwa sababu ni mara ya kwanza kwa chuo cha uhasibu na Yanga wametuamini. Basi sisi hatutaki kuangusha kwa sababu chuo cha uhasibu nafahamu unakijua vizuri. Yeah, kwenye issue ya vibe bwana tuko vizuri sana. Kwa hiyo maandalizi ya kuwapokea tumejipanga vizuri, tumejiandaa vizuri na we expect Ijumaa tutakuwa nao. Lakini pia jambo lingine kubwa ambalo nakuja kulifanya kama nilivyosema hapo ni kufungua tawi ya ndani ya chuo cha uhasibu Arusha. So tunawakaribisha wanafunzi wote, mashabiki wa Young Africans, tunawakaribisha walimu pia, tunawakaribisha wananchi pia kuja kushuhudia, lakini pia kufungua tawi letu.
Kwa kuhitimisha, wito wako kwa wanafunzi wote kwa ujumla sasa kuelekea tukio hilo, lakini pia kwenye masuala mazima ya michezo ama fursa za kimichezo ambazo zinakuwa zinapatikana vyuoni.
Okay, before sijahitimisha, kwanza nilitamani tuongelee jambo moja kwenye swala zima la pesa ya mwanachama au ada ya mwanachama. Kwa kila mwanafunzi au mwalimu, lecturers, au any employee wa taasisi ya uhasibu, lakini wananchi pia, yule ambaye atatamani kufungua, I mean kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans kupitia tawi letu la chuo cha uhasibu Arusha, Ataombwa achangie shilingi 24,000 ni ada ya wanachama kwa mwaka mzima. Lakini pia tunamwomba pia achangie shilingi 5,000 kwa ajili ya kadi ya wanachama. Sasa sisi kama serikali tulikaa kwanza tukasema how wanafunzi wetu they gonna benefit. Unajua? Tukawa tumeongea na uongozi wa Young Africans. Kwa hiyo wanachama wote ambao watajisajili, watakaojisajili, sio wale watakaokuja siku hiyo, kwa sababu kuna wengine watakuja kumuona aliyetufunga ni nani, si unajua? Kwa hiyo wale watakaojisajili watapata fursa ya kwenda kutazama mtanange. Nini? Mtanange ya zidi ya Coast ndio wenyeji ya dhidi ya Coast na Young Africans. Wataenda kutazama bure, yani watalipiwa, yani itakuwa ni free entry. Ya, lakini pia tutakuwa na usafiri wa kutokea hapa chuo cha Uhasibu Arusha kuwapeleka stadium ya kwa ajili ya kutazama mtanange huo, na itakuwa ni free pia. Kwa hiyo watapata fursa hiyo. Kwa hiyo mimi nawahamasisha kwa kweli, nawahamasisha wajisajili ili tuweze kupata wanachama wengi, ili tuweze kuishangaza nchi yetu kwamba wanafunzi na sisi tuna mwitikio mkubwa sana kwenye michezo. Yeah.
Sawa, tunahitimisha hivi.
Okay, yeah, mimi nipende kushukuru na washukuru sana kwa kutuita. Kwa hiyo tunashukuru sana na tuna appreciate IA Media kwa kweli. Yeah, mnafanya vizuri sana. Yeah, kwa sasa mnafanya vizuri sana. And I thought miaka miwili mbele hapa sidhani kama kutakuwa na competitor. Au naona vibaya. Yeah, sidhani kama kutakuwa na competitor.
Sawa, nikushukuru sana Rais Edwin Andrea. Nafikiri tumekuwa na wakati mzuri, lakini pia tunatarajia kuwa na ushirikiano zaidi kwa sababu IA Media bila wanafunzi hakuna IA Media. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuhudumia, lakini nyie pia kwa namna moja ama nyingine, mfano uzalishaji wa content pia tunategemea kwenu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo tunatumai kwamba tutaendelea kuwa na ushirikiano mzuri. Na mtazamaji, asante kwa kweli ambaye ulikuwa nasi kwa wakati huu ambapo tulikuwa na mahojiano kuhusiana na kile ambacho kinatarajiwa kufanyika tarehe 24, ambapo uongozi wa klabu ya Yanga na baadhi ya wachezaji watakuwa hapa ndani ya chuo cha uhasibu Arusha kwa ajili ya kuweza kufungua tawi ama ni rasmi sasa watafungua matawi ya wanavyuo kwa wanavyuo kuweza kujiandikisha wale wapenzi wa klabu ya Yanga. Lakini watabenefiti vipi? Ndo kama ambavyo amezungumza rais. Siku ya Jumamosi kutakuwa na mechi Coastal Union Mangush akiwa mwenyeji dhidi ya Yanga. Basi wale ambao watapata kadi za wanachama kwa shilingi 24,000 ndio watakaopata nafasi ya kwenda uwanjani bure. Logistics kila kitu kiko tayari, usafiri ni wewe tu kuweza kujiandikisha kuwa mwanachama, kujisajili.